Mwana Hawa, yale yaliyosemwa jana usiku wakubaliana nayo?
Ndiyo.
Eti mimi linadondocha. Mtu mwenye ambaye anatoka manyute dededede.
Ndiyo, tunafaa kukubaliana nayo, maana yule ni mkuu. Hakuna mtu anayepingana na mkuu. Kwenye kile chama mi peke yangu ndo namwezea mkuu. Mnafaa kufuatilizia masharti.
Hapana mwana Hawa, mimi sikubaliani na hilo. Mimi siwezi kuwa na dondocha dededede mtu mwenye ambaye anatoka manyute. Heri nikapendane na mwanamume wangu mzuri kule, lakini siwezi fanya mapenzi na mbwa. Niko tayari kufa.
Hakuna mtu anaweza mpinga mkuu. Pale kwenye kile kilinge chetu, nyinyi nyote mnafaa kufuata masharti ya mkuu.
Hapana mwana Hawa, mimi sikubaliani na hilo.
Akili kichwani mwako Mariam.
Hivi unadhani lini utakamilisha kazi yangu?
Ndiyo,
Sikia, imepita muda mrefu mpaka sasa hivi. Sijaona lolote unachokifanya. Unaleta uzembe katika kazi, sio? Sikia, unakumbuka tunahitaji kafara. Hivi unadhani hili tutafanikisha kweli?
usijali, yule kijana sasa yuko kwenye viganja vyangu. Muda wowote tunamtoa kafara, tutamla nyama, tutakula kafara tamu sana.
Sikia, nakupa muda. Ila endapo kama utabugi kweli na kutoa kafara.
Tembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Mamake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waendeleaje?
Salama, sijui wewe.
Naendelea poa. Kwema huko?
Kwema. Mida mida?
Eh, si ni mida ushirika. Najua utakuwepo.
Ah, lazima hiyo, si unaelewa?
Washirika, washirika.
Kabaya. Karibu.
Amtuombee juu mtaa umeharibika huu. Nimpatie kabeji hapo na tomato. Asante, tomato gani hizo aniekea wewe nawe?
Ama mpate za rojo.
Rojo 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 nini?
Ushaanza Kabaya.
Hebu niekeni tomato nzuri mimi.
Kwa taarifa yako leo sikopeshi, wajue hivyo.
Nakwambia nakopa.
Soko ni kubaya manzee.
Sasa nani akopa na wacha hebu ndogo ndogo.
Hebu mwekee hapo. Nani amekuaibisha? Nishajua zote tabia zako. 100,
Ah, shandarulia mfuko wangu muangalie.
20, 120.
Lasi ni pesa hiyo 120.
Kabaya. Wajua nakuzoea. Kabaya. Ndo mambo yako haya.
Ole wako nisikie hizi habari kwa mtu yoyote. Andika kwa kitabu.
Mwana Hawa, karibu.
Naam. Asante. Ben, vipi za toka juzi?
Mimi nashukuru Mungu. Vipi naye?
Niko sawa. Ben, vipi hali yako toka juzi tulivyoachana, unaendeleaje?
Hali yangu bado Hata juzi nilitoka hospitali, madaktari walinipima wakanipiga picha, kama wanasema mguu wangu uko sawa. Wamenipa dawa natumia, lakini bado kabisa.
Unatumia dawa kweli?
Ndio natumia dawa.
Manake wewe ogopa dawa.
Hii mwana hao nafikiri naweza fanya utani katika swala hili la ugonjwa kweli mimi.
Ben, niko na dawa.
Una dawa?
Niko na dawa.
Unajaribu kumaanisha nini?
Mi sifurahi kukuona katika hali hiyo. Na kama utanipa nafasi, naomba nikuponye. Usiwaze sana Ben. Mi sina malengo mabaya na wewe. Lengo langu kwako upone.
Mwana hawa, hebu kuwa serious basi.
Unataka kupona ama?
Ndio mimi nataka kupona.
Basi fumba macho nikuponeshe.
Hebu acha utani bana. Acha nikufumbe wewe kwanza.
Acha utani Ben, fumba macho.
Hivi uko serious kweli?
Fumba macho.
Sawa.
Nani hajafika katika kikao hichi?
Kiokote mkuu.
Kwa yuko wapi Kiokote?
Anapika sima mkuu.
Anapika sima. Wacha uzembe. Kupika sima wakati huu wa kikao. Unatakiwa kuja naye pale hapa. Kwani hujakuja naye?
Nasema atakuja mkuu.
Umesema atakuja. Huo ni uzembe wa hali ya juu. Hauna hata certificate katika uzembe huo. Siku nyingine usipokuja naye, wewe na yeye tutawafanyia nyote na tutawakula nyama.
Sawa mkuu.
Fuata masharti.
Ndio mkuu.
Na vipi? Umefikia wapi katika ile kazi nilikupa?
Mkuu, kuhusu ile kazi, yule kijana bado kidogo tu tummalizie. Nimekula ng'ombe mzima bado mkia mkuu. Tutamkula nyama.
Unamaanisha hivyo wewe?
Ndiyo mkuu.
Utamleta kwa wakati unaofaa?
Nitamleta.
Sawa kabisa. Vipi, umefikia wapi wewe?
Mimi bado naomba muda mkuu.
Muda? Wewe unazembea katika kazi zangu. Katika himaya yangu sitaki watu wazembe. Namaanisha nakupa siku 2 peke yake, bila hivyo. Vipi?
Napitia muda mgumu sana mkuu.
Unapitia muda mgumu.
Ndio.
Umaanisha unatakiwa kuongezwa nguvu.
Ndio, nahitaji nguvu mkuu.
Unahitaji nguvu?
Ndio.
Nitakupa nguvu. Wacha nikuongeze nguvu. Kwanza leo utakuwa na nguvu maradufu. Umefanikiwa kutoa makafara?
Ndiyo mkuu.
Kwa watu wangapi?
Nilifanikiwa kutoa kafara ya watu 100.
Vizuri sana. Wewe umefanya kazi nzuri katika himaya hii. Wewe nitakuongeza nguvu maradufu zaidi ya mtu yoyote katika himaya hii kwa sababu unafanya kazi nzuri.
Mkuu, lile swala lako lililoniambia kwani sifanyi mapenzi na binadamu mwenzangu, hiyo haiwezekani.
Kwa nini?
Mimi nataka kufanya mapenzi na binadamu mwenzangu.
Nilikwambia ukitaka kufanya mapenzi utafanya na madondocha.
Hiyo haitawezekana mkuu.
Haitawezekana?
Ndiyo mkuu.
Kilinge hichi hakiruhusu vitu kama hivyo.
Niko tayari kwa lolote mkuu.
Kwa lolote? Unataka kufa?
Niko tayari mkuu.
Basi nitafanya kadri ninavyotaka katika himaya hii.
Tuondokeni haraka iwezekanavyo.
Ben, samahani sana kwa kuleta kwa hii sehemu. Najua jiuliza sana kwa nini nimekuleta huku, lakini usijali. Na kuhusu kukuponya usiwaze sana, ipo siku utakuja jua.
Mwana Hawa, mimi niseme nakushukuru sana kwa yote ambayo umenifanyia. Wengi walikuwa wamenitenga, kuniona kama nisifai, lakini nashukuru kwamba umekuja katika maisha yangu na kunisaidia. Siwezi kusema mengi sana juu yako, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Sina cha kukulipa, lakini Mungu anajua.
Sishukuru sana, lakini chenye nimekuitia hapa, hakuna mwanamke weza sema venye nahisi, lakini leo nimesema nje niutoe kweli wangu wote. Kusema kweli Ben, nilitokea kukupenda.
Mwana Hawa, ni kama umejua mawazo yangu, pia mimi nakupenda sana. Ni ile tu ni kwamba nilikuwa nashindwa kukuambia, lakini kwa kuwa mwenyewe umenitamkia maneno hayo, pia mimi nakupenda sana. Naomba maneno yako yawe ya kweli.
Ben, hata ukitaka kuanzia leo nikaishi kwako, twende tayari. Nakupenda pia.
Penda pia tena sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku leo kufika mahali hapa. Kama una furaha wacha tusalimiane kwa hewa. Amen. Mchungaji wetu ameweza kusafiri, ameweza kuenda nchi za nje na amefika salama mpaka sasa yuko mzima mahali alipo. Kama una ushuhuda, simama ukaweza kushuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kunileta mahali hapa siku ya leo. Wale wasionijua mimi naitwa Patrick Kahuru. Leo siku ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, nilikuwa na matatizo kila mara, wachawi wananiandama kila mara, nilikuwa mgonjwa lakini Mungu akanipigania mpaka nikapona. Namshukuru Mungu amenipigania sana. Na nyinyi pia muendelee hivyo hivyo kumwamini Mungu, Mungu atawasaidia. Msipomwamini Mungu hamtaona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu kamili naitwa Bella Joseph. Nimesimama hapa mbele yenu kutoa ushuhuda. Nilikuwa na shamba langu la kuchukuliwa na wachawi, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Namshukuru Mungu ni mzima. Amenitendea siku ya leo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amenitendea katika ndoa yangu, ilikuwa na misukosuko, bwanangu alikuwa ni mlevi. Nikaja kanisani nikakutana na pasta akaniombea maji, nikampelekea bwanangu akakunywa, na sasa nimeona mabadiliko. Sasa hii very soon atakuja kanisani. Hayo machache, mbarikiwe.
Wacha tukaweze kuligeukia neno la Mungu, tukaweze kusoma katika Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Nani anayekupatia Ukiona mwenzako hana nguvu, ukiona mwenzako imani yake imeweza kushuka, acha tukaweze kushikana mkono, tukaweze kutiana nguvu, ndio huu mwendo tukaweze kumaliza salama. Na wakati mwingine tukaweze kusimama, tukaweze kuomba.
Mwizi!